Msamaha wa dhambi ulipoangikwa pale msalabani, maana kwa haki yetu wenyewe hatustahili kabisa, e Bwana, maana hakuna wokovu kwa njia nyingine iwayo yoyote, lakini e Bwana ulikuja ukajidhabihu kwenye msamaha, na kupitia damu ya Yesu tumepata ukombozi na wokovu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunaliadhimisha jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuko hapa tena mbele ya madhabahu yako Baba, tunahitaji kusikia tena kutoka kwako, nami mtumishi wako e Bwana unipake mafuta mabichi kwa kusudi la siku ya leo, maana hili kusudi e Baba limekuja na ratiba yake, hili kusudi lina mafuta ndani yake, nami naomba yale mafuta ambayo e Bwana umekusudia e Bwana yatumike sasa, uyachilie juu yangu, ili katika kila kitu Mungu utukuzwe. Utukufu, sifa, heshima, mamlaka ni vyako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliye hai. Leo ni siku yetu ya nne. Tumeanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo ni siku ya nne. Kwa tunamtukuza Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie hili tangazo, kuna vitabu viko hapa. Tuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni kinahusu kukombolewa katika agano la zinaa. Ni kitabu ambacho kina maelekezo mengi, kuna ufunuo Mungu amenipa mpana kuweka hapo, na kuna maombi pia ndani yake. Kitabu kimoja, sadaka yako shilingi 7,000 unapata kitabu hicho. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amenipa kufundisha na kuyaweka kwenye mfumo wa kitabu. Ni rahisi kukitunza, lakini rahisi pia kukifuatilia taratibu. Lakini kuna kitabu cha pili na ujumbe unaosema mbinu za kukombolewa, mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Hii ni vita ambayo tunapigana nayo sana katika majira tulionayo. Mungu ameweka ufunuo mpana hapa ndani. Roho Mtakatifu anisaidia kukiandaa, na kuna hekima ya Mungu hapa kusaidia pia, lakini pia ndani kuna maombi na maelekezo namna gani uchukue hatua. Kuna kitabu cha tatu, wokovu wa Mungu katika vita ya viti vya enzi vya miungu. Hii ni siri pia kubwa na muhimu sana. Tuna vita nyingi sana tunapambana nazo. Moja ya vita ngumu ni vita ya viti vya enzi vya miungu. Tuna mtumishi wa Mungu yuko hapo anavyo, kama unahitaji utamuona. Sadaka yako shilingi 7,000, basi utapata kitabu ili kuchangia gharama za uchapishaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na safari kidogo, tumetembea siku 4, kwa siwezi kurudia kila kitu, lakini ujumbe tunasema kuvunja agano la mauti. Siku ya kwanza tulipata tafsiri nzuri ya nini kinaendelea kwenye agano la mauti. Hii ni siku ya pili tukapata hatua nyingine kuona nguvu ya sadaka ndani ya agano la mauti. Lakini jana tulianza safari ya maombi ya kujikung'uta na tuliomba kwa ajili ya kamba za mauti, na ninaamini kwamba Mungu amefanya kitu kikubwa katikati yetu siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amefanya katikati ya watu na hatuna muda wa kutosha kwa ajili ya kushuhudia, lakini kuna vitu Mungu amefanya. Tunza ushuhuda wako na kikubwa, simama usikamatwe tena. Yesu alipowafungua watu akamwambia, nenda usitende dhambi tena. Ushindi dhidi ya hizi vita ambazo tumezitafakari hapa ni kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli jana palikaa vizuri kidogo. Haleluya. Na jana nimesema sana hapa tunatakiwa tuombe. Yaani usiwe umekuja kuombewa, uje kuomba. Sawa sawa. Uje kuomba kwa sababu unaijua vita yako vizuri. Kama huna neema ya kuomba utaombewa. Lakini kama una neema ya kuomba, omba. Ikifika saa ya kuomba, omba. Haleluya. Leo tunaangalia Ya jina la Yesu kufufua vilivyokufa. Nguvu ya jina la Yesu kufufua vilivyokufa. Tuliona kwenye kitabu Neno la Msingi, asema naye ataleta, kwa sababu hiyo ataleta jiwe la pembeni, jiwe la msingi lililojaribiwa, lenye thamani. Kwa hiyo tunatafuta kuona hili jiwe linawezaje kufufua, kwa sababu ndani ya agano la mauti tumejifunza kwamba kuna vitu ambavyo vimekufa, kuna vitu ambavyo vilifishwa, na kila mtu ana ushuhuda tofauti. Sasa kufa vilivyokufa, Mungu anaweza akavifufua kwa namna ambavyo utapata maisha tena. Hutaishi tena kama yeye ambaye vitu vyake vilifishwa. Mungu aweza kuvifufua tena. Kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Ezekieli 37:1-14. Biblia inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nalo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniambia, alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana nitakapowafufua makaburi, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo yatakapotimia, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hizi habari tumezizoea sana na umezisoma sana na ulishazisikia mahali pengi, lakini natamani leo Mungu akupe kitu ambacho amekiweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza habari ya agano la mauti. Mliokuwepo toka siku ya kwanza, tumeangalia agano la mauti, lakini tukaja tukaona utendaji kazi wa agano la mauti na namna ambayo ina muunganiko mkubwa na sadaka. Lakini baadaye tukaona kwamba uwepo wa agano la mauti Unaweza usife, lakini agano likafisha maisha yako, likafisha vitu vyako, likafisha vitu mbalimbali ambavyo vinakufanya uishi. Na tuliona kwamba kuna kitu kinafisha kwenye miguu, kuna kitu kinafisha kwenye mikono, na kuna kitu kinafisha kwenye uso. Na tumeangalia tukagundua katika uso wa mwanadamu kumewekezwa vitu vingi vya thamani vinavyomfanya mwanadamu awe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utaendelea kutafakari mwenyewe utajifunza vitu vingi, lakini nimejifunza kwamba uso wangu natakiwa niulinde kweli kweli, kwa sababu shetani anajua vile ambavyo vipo kwenye uso na yeye anaviwinda kuvipiga. Ndio maana Lazaro alitoka ana leso usoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa jifunze kuomba kwa ajili ya uso wako. Iwe ni agenda ambayo kama vile ambavyo unawosha uso kila siku kabla vitu vingine, basi tafuta pia kuomba kwa ajili ya uso wako. Sasa hapa tunaangalia Mungu anasema na mtumishi wake Ezekiel kwa habari ya taifa la Israeli. Ni habari ndefu kidogo tumezisoma, lakini pointi imesimama kwamba yani wale watu kuna maisha ambayo waliishi wakapita kwenye vita ngumu sana ya mauti, na ingawa walikuwa naishi, lakini maisha yao yalikufa kabisa. Yaani kila kitu ambacho kinamfanya awe mtu vilikuwa vimepigwa, na Mungu alivyotazama hakuwaona tena ni kama watu, lakini walikuwa wanaishi kama mifupa mikavu iliyokauka. Mifupa ikiwa ni mibichi angalau kuna matumaini fulani, lakini mifupa ikisha, yani tujifunze kwenye mifupa ya ng'ombe. Mfupa wa ng'ombe anapochinjwa, wakati wanatengeneza nyama, mifupa inakuwa na damdamu ndani, inakuwa angalau ina uhai fulani. Lakini mfupa huo ukikaa, ukija ukiuona mwakani, umekauka kabisa, hauna dalili yoyote ya uhai wowote ndani yake. Sasa anasema kwa namna ambavyo mlivyo, kuna mahali mmepita, yaani matumaini ya kuishi yameisha kabisa. Kuna vitu vimepigwa, kuna vitu ambavyo tumeomba na havitokei, kuna vitu tumeng'ang'ana lakini hakuna matokeo. Sasa kuna majira amefika kwamba mtu amefika hatua ya kukata tamaa kabisa, na kuna vitu vingine ambavyo hata agenda ikirudi kwamba aombe, anasema nitaomba kitu kingine, lakini sio hicho. Naona hiki Mungu ana mpango kabisa kunipa. Yaani kuna namna ametafuta kwa kila namna, na kwa kuwa mauti ilifisha kwamba kumekuwa na mauti mahali, na hiyo mauti yani imekuwa kwenye mazingira ambayo yamefanya kusiwe na tumaini kabisa. Sasa ujumbe huu unatupa tumaini jipya kwamba Mungu anasema nitawachilia tena na kuyafunua makaburi yenu na kuwafufua tena. Na tulijifunza kwamba hii vita inapigana kwenye nafsi. Nafsi ndio inaweza ikakamata ikazikwa kabisa ikafukiwa shimoni, lakini uchumi wako unaweza ukakamata ukafungiwa kabisa makaburini. Lakini hatima yako ya elimu, hatima yako ya uzao, yani kuna vitu ambavyo vinaweza vikauawa afu vikafukiwa kabisa. Na wenyewe mwenyewe ni shahidi, kabla hujaokoka ulipewa dawa ukafukia makaburini. Wanaojua kwamba kuna vitu vinafukiwa makaburini, wainua mkono juu. Kama unajua vinafukiwa makaburini, inua mkono juu. Watu wanavunga kama hawajui, lakini wanajua.
Yaani ukisikia mganga anasema hiki kikafukiwa makaburini, tafsiri nyepesi ni kwamba kama kaburi ambavyo halina uhai, hicho kitu hakitakuwa na uhai. Na tumekuwa tukiombea watu kwa nyakati tofauti. Unamwombea anasema nilikuwa makaburini, nafsi ilifungwa makaburini. Sasa watu wanaweza wakachukua uchumi wako ukaenda ukazikwa, wakaenda kwenye kaburi wakafukua wakazika kule, alafu wanasema kama kaburi ambavyo halina uhai na yeye hatakuwa na uhai. Lakini moja kati ya uchawi ambao unafanyika sana kwenye mkoa huu ni uchawi wa mayai viza. Watu wanachukua kitu chako, wanachukua yai viza, ile yai ambayo limekufa liweze ikatosha kifaranga, alafu kile kitu kinaunganishwa na ile yai, kama vile ambavyo halina uhai, hicho kitu hakitakuwa na uhai kama yai viza. Sasa anasema hata kama umefungwa na kuunganishwa na yai viza, Mungu atalipasua, atatoka huko ndani. Anasema nitafunua makaburi na kuwatoa kwenye hayo makaburi, hata kama uchumi umezikwa kaburini. Kuna mama mmoja alikuwa anaomba kwa ajili ya mume wake kwa muda fulani, kapambana kwa kuomba, mwanamume amekuwa kama zezeta, alikamatwa na nyumba ndogo, anaishi kwa nyumba ndogo, haelewi, hatambui, hafahamu chochote. Yule mama alivyozidi kuomba zaidi, Mungu akamsemesha kwamba mumeo nafsi yake imefungwa kaburini. Kwa hiyo haelewi, hatambui, nafsi yake haina utashi wowote. Kwa hata kama ukasema naye mara mia hawezi, omba itoe nafsi yake kaburini. Ile nafsi ilipelekwaje kaburini? Walichukua kitu ambacho ni sehemu ya yule mwanamume, kikaenda kwa ikafanyia ibada kule makaburini, alafu wakazika kile kitu kwenye kaburi, nafsi ikazikwa kule. Kwa hiyo michezo ipo. Mtu anaweza akakamata biashara yako akaenda akaizika kwenye kaburi, au anaweza akachukua ardhi yako, anaweza akachukua ardhi ya eneo lako ikawekwa kaburini. Sasa huu mchezo haujaanza leo. Ndio maana Mungu akasema kwamba nitakuja, nitafunua makaburi yenu na kuwatoa na kuweka tena, kuwaweka tena katika nchi yenu. Na anasema, wanasema matumaini yetu yametupotea. Ninajua dhiki ni nini, ninajua misiba ni nini, ninajua mateso ni nini, ninajua, nimepita katika hiyo njia kwa miaka ya kutosha. Ninajua mateso ni nini. Kuna saa unapita kwenye mateso, matumaini ya kuishi yanaisha kabisa. Kuna kama miaka miwili hivi nilikuwa kwenye huduma sehemu fulani, nilikuwa na semina kule, ilikuwa ni mkutano na ilikuwa ni mkutano, tulikuwa na mkutano mahali wa kihuduma. Kwa kweli nilikuwa napita kwenye mazingira magumu sana, na Mungu akanisemesha bado kuna gharama iko mbele natakiwa kuilipa tena. Kwa kweli nilimwambia Mungu maneno machache, akamwambia Mungu, nimefika mpaka hapa na msiba ni huu, stamina imeisha. Kamwambia sina hakika kwamba nikiendelea hapa nitaendelea kukupenda. Nikamwambia kama unaona nitakuacha, nife sasa. Umesikia hicho?
Kama unahisi nitakuacha, bora unipumzishe, maana mahali nilipopita stamina imeisha. Kama kuna kilomita za kutosha mbele, ikiwezekana safari ishie hapa. Katika ulimwengu wa roho akanichukua, akanipeleka rohoni, akaniambia haya ni mawanda mazuri, huko ni mbinguni. Sasa wewe kwako pakukaa ni pale. Kwa hiyo sasa kama unataka uje, njoo upumzike. Hapo nikaamka, kapiga hesabu ndio niondoke. Kuna kaimbo kanaimba mawanda mazuri mbinguni. Sasa mimi niliyaona na nikapewa kwamba wewe ukija roho yako itakaa hapa, na nimeona kabisa mahali itakapopumzikia. Alafu nikaamka, kaambia sasa amua, kama umechoka njoo pumzike, kama nataka uendelee moto uko pale. Sasa amua moja kati ya haya. Kama ngoja nifikirie kwanza. Kabidi nikaa nifikirie, kamwambia mtumishi wa Mungu, kaambia sasa na dakika chache za kuishi, sasa unanishaurije? Nife au niishi? Akaniambia na hayo maono ataendeleza nani? Muulize yuko hapa, nilimwambia. Akaniambia sasa sawa, na maono yako nani ataendeleza? Kaambia sawa. Kabidi nikaa nitulie kwanza, yaani nichakate, niondoke au nibaki. Lakini baadaye Yesu akanifuata akaniambia kwa upole, sasa hivi nimelipa gharama kubwa kwa ajili yako na nimekuandaa kwa ajili ya kazi kubwa. Sasa hii kazi unaiachaje kirahisi namna hii? Kaambia basi taendelea kuishi, kazi iendelee. Kwa hiyo leo nisingekuweko hapa. Ningekuwa mbinguni nimepumzika. Na wasubiri na nyie mje mbinguni. Kwa hiyo naposema habari ya mateso, inajua namna gani mauti inaweza ikafisha kila kitu alafu kabaki mwenyewe. Lakini Mungu anasema hata kama unapita kwenye haya mazingira, bado Mungu anabaki kuwa ni Mungu. Anaweza akafanya kitu kawa hai tena. Haleluya, haleluya. Yaani sasa hivi naona yule Yesu aliyeniambia majira yale, namuona sasa hivi analipa. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa kuna mambo napitia kadha wa kadha, lakini naona ladha ya Yesu, naona furaha ya Yesu, ninaona neema ya Yesu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavizalisha wakati huu. Sasa ninaona namna ambavyo amenitoa kwenye yale makaburi, sasa naanza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nahisi nikisoma haya maandiko ninaona uhai wa Yesu kwenye maisha yangu. Nimeona Mungu akifufua maisha yangu ambayo yalikufa. Unaweza ukaniona saa hii ukanipenda, napenda utumishi kama wa kwangu, lakini ungeniona miaka 3 nyuma ungesema kama ndio hivi. Yaani kuna namna unapita mahali, lakini uking'ang'ana na Mungu aliye hai, kuna majira ambayo Bwana atakuburudisha. Bwana atakufanya uone furaha ya wokovu. Bwana atakufanya uone furaha ya uwepo wa Mungu. Kwa hata kama unapita wapi, bado una nafasi ya kujitia nguvu kwa Mungu aliye hai. Maadamu unaishi, bado kuna fursa.
Mungu ameandaa kwa ajili yako. Akasema hawa watu wanasema matumaini yametupotea. Matumaini yakiisha, kila kitu kwenye maisha kinasimama. Sasa hata ukipita mtaani, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina. Yaani mdomo unatabasamu, lakini uso unagoma kutabasamu. Yaani kuna namna ambavyo unatafuta ufurahi na wanaofurahi, lakini uso unagoma. Sasa hata kama umefika hayo mazingira, bado Mungu anaweza kufanya kitu kipya kwenye maisha yako. Anasema itabirie mifupa mikavu. Kuna wakati Mungu akaniambia sasa anza kujisemesha. Yaani tatizo la Wakristo wamejifunza kutabiriwa, sio wao kujitabiria. Nisikilize vizuri kwenye huu ujumbe na ambao tumeusoma hapa. Akamwambia mwanadamu, nenda katabirie hii mifupa mikavu. Akaambiwa nenda kaitabirie. Sasa Mungu akanifundisha. Nilikuwa natembea na baskeli na nilikuwa nimechoka kweli kweli ile baskeli. Akaniambia itabirie hiyo baskeli ya kwamba nakupanda mara ya mwisho mwisho, sitakupanda tena. Nikawa naipanda naenda shamba. Akaniambia baskeli sikia, nakupanda lakini wakati wa mwisho mwisho sitakupanda. Naenda shamba sana, pita wakati ndio napita njiani, watu wanakupita na pikipiki shwa. Nasema siko na mimi nikipata pikipiki kwa kweli msiba utakuwa umeisha. Hapo unatembea jasho limetoka la chuo, unatembea makilomita mengi na mzigo kwenye vilima. Yani baskeli ni tamu ukiwa na mzigo kwenye mlima. So unaenda kwenye mashambani mbali na mizigo mizito, naambia baskeli na kupanda, lakini ni mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana wangu Jose yuko hapa. Nilimfuata siku moja na baskeli, akaniambia baba, sasa majira kutoka amekaribia. Kaniambia sasa ngoja nikupige picha ya hiyo baskeli, itakuwa ukumbusho kuonyesha watu kesho. Akanipiga picha, akanipiga na video. Ipo kwenye profile nimeitunza. Na kweli ile baskeli sasa tena haipo. Tena wezi walinisaidia wakaiba. Nilipopata pikipiki tu wakaiba. Kwa hiyo hata kwanza hata kuwepo haipo. Najua ilikuwaje. Nataka nikufundishe kitu kikusaidie. Nilishazoea sana maisha ya kupita kwenye dhiki sana. Sasa wakati Mungu amenipa usafiri wa pikipiki, sasa nilikuwa nawaza nitapataje mafuta ya pikipiki. Nikasema sasa baskeli ukae pembeni hapo. Siku nikikosa mafuta nitakurudia tena. Mungu akaniambia sasa urafiki na baskeli na umaliza. Binti yako ngaka naendesha mahali mdogo kabisa, akaja mtu, binti anaendesha buni lazima niende pale. Alipomwazima kamwazima jumla. Mtoto akawa anapita njia anapiga mayowe, akamkuta vipi? Akaambia basi, akamrudisha nyumbani. Akaambia mwanangu basi. Akaambia Mungu akaniambia nimekusaidia imani ikue. Maana nafsi yako ilikwama mahali nimeinasua. Sasa baskeli haipo, kikosa mafuta tembea kwa miguu. Ikabidi sasa niombe kwa ziada, maana sasa pikipiki ipo, ila changamoto imani bado, yani matumaini, yani nimetoka kwenye kaburi lakini nafsi bado ina vumbi la kaburi. Akasema kama umeruhusu iondoke, sasa naanza mchakato mpya. Na toka baskeli imechukuliwa sijakosa mafuta kwenye pikipiki mpaka leo. Sasa nakufundisha kwamba kuna saa wewe na wewe, yani matumaini ya maisha.
Hata ningesema mtumishi, labda ni nyie tu, lakini sio mimi. Hichi kitu kwangu hakiwezekani. Nini? Nafsi imebanwa, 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 imebanwa kiasi kwamba mauti imejaa kila mahali. Sema kwa kweli, labda wewe na mimi nilikuwa mara mbili ya wewe. Nilikuwa naitwa kwenye huduma, sina chakula hata uji, sina hata nauli ya kuendea. Kwa nikamtumishi uje kwenye huduma, cha kwanza nitaachaje watoto hawana chakula? Maana natoka leo napata cha leo, nisipotoka kesho sili. Na kuna siku natoka lakini na chakula hakipo. Mungu ananiambia nitumikie, nitakupa chakula. Nimefanya kazi zote unazojua ngumu kuliko ulizozifanya wewe. Nimefanya kazi mpaka kwenye madini. Moja kazi ngumu kuliko zote ni kazi za kwenye madini. Huko nako nimepita. Lakini ilipofika majira ya Mungu akaniambia sasa nataka unitumikie. Kuna majira nilipita kwenye mauti kwa kipindi kirefu, lakini Bwana aliponichilia akanitoa hatua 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 mpaka hatua. Na kwenye semina hii ninavuka viwango vingine. Usipovuka tutakutana mwakani niye kwenye msimu mwingine. Hii semina Mungu hajakuja hapa kufanya maigizo. Na Mungu akanisemesha, kuna ile mama aliyeshuhudia jana hapa. Na usinikasikia, hii ni kuwasaidia kina Tomaso walioko kanisani. Tomaso akasema kama nisipogusa, nisipoona sitaamini. Mama amekuja siku ya kwanza hapa. Tumeanza maombi ya kwanza ya toba. Mungu amemfungua. Baada tu ya kufunguliwa, ndugu namwambia Bwana uko wapi? Rudi nyumbani. Alizulimuwa shamba, anaambia njoo chukua shamba lako. Alifukuzwa kazi, anaambia rudi njoo kazini. Mtoto yuko huko kwa mume wake kule, anatapika, anatoa, anasema kifungo kucha si kucha ya jogoo. Sasa yuko hapa anahudumiwa yeye, lakini ile mauti ilipomwachia inaachia watoto, inaachia uchumi na kibali kinarejea. Kwa kibali kilifutwa. Kwa hiyo huyu Mungu amemfungua wa kwanza kuwasaidia kina Tomaso walioko hapa ndani. Nasema Yesu, siamini mpaka nitie kidole kwenye nini? Mpaka nishike shike. Sasa mwambie mpendwa, shika shika basi. Kile Mungu alichofanyia huyo mama ni kukusaidia. Yaani Mungu anachotafuta ni wewe kuamini kwamba umepitishwa mahali kila kitu kimekufa, lakini bado yako matumaini kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: neno la Mungu katika jina la Yesu. Neno la Mungu katika jina la Yesu, vilivyokufa vinaweza kufufuka. Neno la Mungu katika jina la Yesu, vilivyokufa vinaweza kufufuka. Neno la Mungu katika jina la Yesu, vilivyokufa vinaweza kufufuka. Yaani hapo unachanganya neno na jina la Yesu. Nguvu ya ufufuko inaingia. Neno la Mungu katika jina la Yesu, vilivyokufa vinaweza kufufuka. Pointi ya pili, waliopoteza matumaini kutokana vita mauti, kuna matumaini mapya. Waliopoteza matumaini kutokana na vita mauti, kuna matumaini mapya. Waliopoteza matumaini kutokana na vita mauti, kuna matumaini mapya. Kitabu cha Yohana 11:20-27, tunaruka 38-40. Kitabu cha Yohana 11:20-27, 38 hadi 40. Kitabu cha Yohana 11.
20:27 unaruka 38 hadi 40. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aisikiaye, aishie na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto wapendwa iko hapo. Unapokaa kwenye msiba muda mrefu, imani yako inagoma ya kwamba hilo jambo linawezekana. Unamwamini Yesu anayekupeleka uzima ni wa milele, lakini huamini Yesu anaweza akafufua hilo jambo likawa hai tena. Yesu akutana na Martha, wanaongea vizuri, anamwambia ungekuwepo ndugu yangu hangali kufa, lakini najua lolote ukimwomba Mungu anaweza akafanya. Na wamekaa kikao na Yesu, ameongea, anamwambia ndugu yako atafufuka. Anasema najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu anamwambia sawa, lakini yule Yesu atakayefufua siku ya mwisho yuko mbele yako saa hii. Kama unaamini atafufua siku ya mwisho, anaweza akafufua pia leo. Akasema ndio naamini wewe ndio mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Wametoka, walikuwa hapo kwenye maombi, wanasemezana na Yesu. Ameomba vizuri Martha, ameomba bila shida kabisa. Wanatoka wanafika kwenye kaburi. Yesu anasema sasa ondoeni jiwe, Bwana wa ufufuo aingie kazini. Yule ambaye alienda kuomba madhabahuni na Yesu akampa neno kama mtaji wa kusimama nao kwa ajili ya uhai kuingia kwa nduguye, anamwambia Yesu, simamisha hilo jambo, haliwezekani, maana ni maiti ya siku 4. Ule msiba jinsi ulivyokuwa, imani ya Martha iligoma kwamba maiti iliyooza inaweza ikawa hai tena. Imani yake alisema kama Yesu angekuja siku amekufa, angalau angeweza kumfufua. Lakini maiti imefika siku 4, Yesu hiyo kazi haiwezi. Kule tumeona mifupa mikavu, lakini hapa kuna maiti, kwamba roho mauti imeingia, yani imefisha na kuua na kuua na kuua mara 4. Sasa imani ya Martha imegoma kwamba hili haliwezekani. Anaamini Yesu atamfufua siku ya mwisho, lakini haamini anaweza kufufua ile maiti ya siku 4.
Na kuna mtu ananisikiliza saa hii anasema, mtumishi, naamini nikifa naenda mbinguni, lakini kwa habari ya uchumi wangu hilo haliwezekani. Naamini kifa naenda mbinguni, lakini kwa habari ya ndoa yangu hilo haliwezekani. Naamini Yesu atanifufua nitaenda mbinguni, lakini kwa habari ya kibali hilo haliwezekani. Kwa nini? Hiyo maiti umekaa nayo, umeshinda nayo, umetembea nayo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 10. Kwa hiyo umeomba staili zote, umesema hili haliwezekani tena. Yesu anasema bado anaweza tena, hata kama ni maiti ya siku nne. Anachosema ni kitu kimoja, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unasubiri imani yako. Mungu amenisemesha kwamba Mzava, kwenye semina hii nimekuja kuwavusha. Nikasema na mimi usiniache nyuma, lazima niwe wa kwanza kule ng'ambo, alafu tukutana nasema hai hai ile ya mabosi. Lazima tuliokuwepo kwenye semina, wanaofuatilia YouTube na Facebook, yaani tukutane majira mengine na shuhuda za motomoto. Kuna mauti ilikuwepo kwenye kona hii na ile ise, sasa hivi haipo. Na naona sasa hivi uzuri wa Yesu, ninaona uchumi unachanua, ninaona sasa hivi naishi kwenye ni kwamba nimepanda nani 35, Isaya 35 nasema hilo jangwa na nyika limekuwa bustani ya kupendeza, bustani ya waridi. Kiingereza wanaita maua ya rose. Waridi ni maua ya thamani. Sema hiyo bustani ijapokuwa ilikuwa ni nyika na jangwa, yani nyika haipandwi, ina msitu mzito, jangwa halina uoto, halina maji. Anasema hilo jangwa litabadilishwa, litakuwa kama bustani ya waridi. Haleluya! Ninaona uchumi wangu kesho yangu, naona huduma yangu kesho yangu, naona kibali changu kesho yangu, naona utayari wangu mpya kesho yangu, naona uso wangu mpya kesho yangu. Haleluya, haleluya! Huu uso mnaoona saa hii, kuna majira kuona itakuwa ni gharama kubwa sana, sitapatikana kirahisi. Nitawekewa malaika mabodyguard wengine saba, mwingine mbele, mwingine kushoto, mwingine kulia. Wakati natembea mahali kuna mabouncer yamekaa kushoto na kulia, hutaruhusiwa kunikaribia kirahisi. Haleluya! Semina kama hii mtanitafuta, sitapatikana. Nini? Hapata tosha. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ninamjua Bwana wa ufufuo, akiingia mahali habakishi, anafufua kila kitu kinachonifanya niwe Mzava. Kuna wewe lazima ujitabirie. Anasema mwanadamu, tabiri, jitabirie, sema mwakani majira kama haya sitakuwa mimi, nitakuwa mtu mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Yaani ukifika nyumbani huko unaambia wewe nyumba, sikia. Yaani wewe nyumba ni kituo tu cha mapumziko, lakini si muda mrefu nitakuwa na nyumba ya kisasa kuliko wewe. Unanisitiri sasa, lakini nitakuwa na jumba la maana. Yaani ukiingia huko ndani, yaani nasikia tu yani upako, hata hujaomba upako upo. Najua nyumba ikiwa nzuri sana, sasa mpaka nafsi inajisikia vizuri, anasikia tu kuomba. Lakini nyumba mwenzangu yaani mwizi akija nje anaingiza mkono tu chwa, anakufinya, huna cha kuiba, hamna, anakufinya hata kukufinya. Yaani nyumba yako mwizi anaweza akaingiza mkono akakufinya akaondoka. Sasa ambia wewe nyumba, sikia, wewe ni mifupa tu mikavu, lakini nyumba yangu inazaliwa si muda mrefu. Nitakaa jumba la maana, jumba la kisasa, jumba lenye choo ndani. Nikitoka chumbani naingia, si naingia hapo naoga, nikitoka nje niko fresh. Nitakuwa na jumba lenye aluminium. Yaani jitabirie mwenyewe, usisubiri nabii aje mjini, wewe una Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwanaume unayenisumbua wewe, Yaani muda wako umeisha, utakuwa mwanaume safi fresh kabisa, maana Yesu anakufufua. Mtabiria mume wako, tabiria mwanaume, wewe mtoto usimwambie akasikia. Discipline, sema nidhamu. Yaani unaweza kukaa tu moyoni unamwangalia unasema, wewe mtoto unafanya zinaa ya mwisho mwisho, lakini Yesu anakutembelea, utakuwa mtumishi wa Bwana, utakuwa mzinifu tena. Mume wako na nyumba ndogo, mume wangu na nyumba ndogo, lakini hiyo nyumba unaitumikia mwisho mwisho. Muda umefika ukaa kwenye ndoa yako kwa furaha na kwa upendo kabisa. Mume wako akiamka asubuhi akupe hela na kupa maneno. Mwambie mume wangu, uchumi wako unakuja si muda mrefu. Ukiamka asubuhi utaacha nyekundu nyekundu, wala sio bukubuku. Yaani unaamka asubuhi wala kati unamtabiria. Mwambie Baba John kwa jina Yesu sikia. Yaani humwambia unasema wapi? Yaani akiamka asubuhi sasa mama fulani utaambiwa, unajua wanaume sisi tuna akili sana. Siku tukiamka hatuna hela tunajibaraguza maana unajua utadaiwa nini? Hela. Sasa unajua bwana, sasa kuna jamangu jana aliniahidi lakini kuna mambo. Kisha niambia baba wewe na amani tu. Nenda nini? Unajua kwamba hapo huku mfukoni maana anatafuta gia kutokea nyumbani. Sasa moyo anasema Bwana Yesu, namtabiria mume wangu. Majira yanakuja ambayo tamka asubuhi na hela ya mboga, tena mboga ya nini? Ya kuku. Utaacha 10,000 hapa ya mboga. Mtabirie. Mwanangu huna akili. Na kutabiria kwa jina la Yesu. Yesu atakupa akili, utashika namba moja darasani. Si kama mnanielewa? Yaani unatamka kwa neno, Mungu nimesoma, wewe ni Bwana wa ufufuo, lazima nipite na ufufuo niuone ukidhihirika wazi. Kule ofisini unakusumbua ofisini kwako. Mwambie wafanyakazi, sikieni kwa jina la Yesu. Haya masumbufu yanaisha si muda mrefu. Mtakuwa amani kwangu. Yaani unamwambia kio usiseme muda, unasemea wapi? Moyoni. Yaani ukipita kwenye shamba, ambayo shamba sikia. Nimekulima hunipi mazao, lakini ardhi sikia. Bwana ufufuo ameshuka kwako, utanipa mazao, nitakula mwakao mpaka mwakani. Liambie hilo shamba linasikia. Sasa kama mifupa mikavu iliambia, na wewe unaweza ukasema una Yesu na Roho Mtakatifu ndani. Usisubiri nabii aje mjini. Ah, wewe ni nabii wa Bwana. Wewe ni mtumishi. Unajua ukishaokoka una mafuta ndani. Shida, tatizo ni imani. Tatizo ni nini? Imani. Akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na pia nilikuwa nawaambia wana timu vitu, wasema mtumishi, mbona kama unazidisha? Nasema vitu vikubwa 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 kweli kweli. Sema sasa mtumishi, mbona yeye asema na wewe havifanani? Nilikuwa najitabiria. Sasa hivi yanaonekana isee. Sasa hivi naona kwa macho. Maana sema sijui, lakini sasa hivi nilikuwa najisemea na mziki wa kisasa. Tuombe je mziki mzuri wa kisasa. Jamani, si upo sasa hivi? Kuna vyombo jamani, unaona huku kuna mambo mambo huku yamekaa huku. Haleluya, haleluya. Lakini kuna mastudio yako pale makubwa makubwa, kuna mambo yanaendelea pale. Sasa hivi vitu nilivitafuta kwa imani, nijitamkia kwamba huduma yangu sio hii. Lazima nitakuwa na vyombo vya kisasa. Nilitamka, vimezaliwa. Tamka vitu vikubwa. Najua shida wapendwa, yani wana imani za viko, yani imani ya kwenye kijiko cha chai cha gramu 5. Tamka makubwa, Mungu mwenyewe ndiye apunguze. Sasa jitabiria nitakuwa na nyumba vyumba viwili na sitting room katikati. Kwani kutumia nguvu si utajenga? Kalime mpunga mahindi si utajenga? Mwambie Bwana Yesu, itajenga nyumba ya kisasa. Hata wakija watumishi kwenye hili eneo watakaa kwangu. Vyumba vinne vyote self container. Haleluya, haleluya. Tamka vitu vikubwa, Yesu aone kama kuna mtu hapa ana akili. Usijitabirie vitu vya kuchoka choka. Kile ambacho unaweza kukifanya hicho usijitabirie, ni kazi ya mikono yako utafanya. Mwambie Bwana, nione vitu vikubwa. Haleluya, haleluya. Akamwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Imani yako ihuishwe mpendwa, muamini Yesu.
Sasa kama Yesu amekuokoa, mwamini pia anaweza akaokoa uchumi. Amini pia anaweza, kama mauti imepita imefisha, anasema mimi ndiye huyo Bwana wa ufufuo. Nafufua mwisho, lakini nafufua na leo tena. Haleluya. Tembea na upako wa kufufua. Haleluya. Hata uso wako utabiria, uso unafufuka sasa, utapata kibali. Unaushika ambia uso wangu sikia kwa jina la Yesu. Unafufuka sasa, utapata kibali. Ila nipe kibali kizuri. Na maana wapendwa, kibali kikishaibuka kila mtu anakutaka hizo. Yaani kila mtu atamani atakupe tu mkono. Yaani kuna mtu, yaani akipewa mkono na mtu anajipaka anasema na mimi nichukue upako wake. Kuna mtu alikuwa amekufa, tajiri mkubwa sana Tanzania. Watu walikuwa wanapambana waguse tu jeneza lake wapate upako wa utajiri kwenye maisha yao. Mtu kishafanya nini? Kafa. Lakini kile kibali alichokuacha mtu anatamani hata guse tu jeneza. Sasa kibali kikitokea, wapendwa, nao jipange na Yesu, huo umekaa straight na Yesu. Umenisikia sawa sawa? Ukiomba juu ya kibali huo umeokoka vizuri. Kama ni mdada, watakuja na majamaa ambao yenye tabia mbaya, utatongozwa mjini na mashambani. Kwa lazima una stamina kulinda nini? Yesu wako. Kama ni mkaka, sasa watakufuata wa kila aina. Yaani akikuona tu asema ise, kwa nini ukienda kazini unapata kibali? Yaani ukienda kwenye biashara, kuna biashara 50, lakini kibali kinakufanya watu waje na kuliko. Kwa nini kibali? Yaani kibali kinakupa nafasi kati kati ya watu 100. Kwa kibali kikiamka kinaamsha na kila kitu. Kwa hiyo ni kama vile mtu anapeleka nani anaita juu ya nyavu kuvua, inabeba na kila kitu, na kenge na vyura sina nini. Mungu akiinua kibali kwako lazima ukae na Yesu vizuri, huo umeokoka kweli. Lakini kama hujakaa Yesu vizuri na Yesu inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kwenye maisha yangu hayo. Andika. Moja vita mkumu katika nafsi iliyokaa kwenye msiba kwa muda mrefu ni kukosa matumaini. Moja vita ngumu ni nafsi iliyokaa kwenye msiba kwa muda mrefu inakosa matumaini. Moja vita ngumu ni katika nafsi iliyokaa kwenye msiba kwa muda mrefu inakosa matumaini. Moja vita ngumu ni katika nafsi iliyokaa kwenye msiba kwa muda mrefu inakosa matumaini. Moja ya vita ngumu ni katika nafsi iliyokaa kwenye msiba kwa muda mrefu, koma, inakosa matumaini. Njia mojawapo ya kuvuka ni kuisemesha nafsi yako. Njia mojawapo ya kuvuka ni kuisemesha nafsi yako. Pointi inasema moja ya vita ngumu ni katika nafsi iliyokaa kwenye msiba kwa muda mrefu inakosa tumaini au matumaini. Njia mojawapo ya kuvuka ni kuisemesha nafsi yako. Zaburi 42:1-6. Zaburi 42:1-6. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu, Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo Nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakumbuka toka nchi Yordani na Mahermoni toka kilima cha Mizari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikigoma, kila kitu kinasimama. Na inakuwa ni hivi, nafsi ya mwanadamu ni chombo kitupu, inakula kitu ambacho inalishwa. Sasa inakuwa hivi, unapopita kwenye mateso kwa sababu ya vita maroho ya mauti, kadiri unapopita kwenye hiyo dhiki, nafsi yako inakula, nafsi yako inakula. Unapozidi kupita kwenye mateso, unapotafakari mateso, unapowaza mateso unayopitia, nafsi yako inakula kile ambacho unapitia. Nafsi kile ikishiba inainama, au roho inasema inazimia, au inakata tamaa. Sasa nafsi ikiinama ndani, huwezi kumsifu Mungu tena, huwezi kumwabudu Mungu tena katika moyo, katika roho na kweli. Utakuwa unapambana sana hadi ikifika muda wa sifa, mdomo unasifu, nafsi inalia ndani, nafsi inaomboleza ndani, huku nje unasifu. Kwa kuna mashindano makubwa kati ya nafsi na kinywa chako. Roho yako inamhimidi Bwana, nafsi ipo katikati ya msiba, nafsi inainama. Sasa ili nafsi iweze kuamka tena, lazima nafsi itapishwe ilicholishwa, ilishwe kitu kingine. Na nafsi inasemeshwa kwa kutafakari na kwa kusemeshwa. Ukitafakari, niseme hivi, mtu akikwambia mara ya kwanza utakufa, mara ya pili utakufa, mara ya tatu utakufa, akikusemesha mara saba, nafsi yako inaanza kufa hata kabla hujakufa. Nikupe mfano mwepesi. Kuna mtu alipata ukimwi, labda kwa mwaka mzima ana ukimwi. Ile siku alienda kwa daktari akapimwa, akaambiwa una ukimwi. Zile taarifa zinaua nafsi yake, atakufa kwa hofu, sio kwa ugonjwa wa ukimwi. Kuna mtu anapewa taarifa na daktari kwamba aisee, una kansa. Ile taarifa kwamba una kansa, ile taarifa inaiua nafsi yake. Kwa hiyo taarifa inamuua kabla ugonjwa haujamuua. Kwa nafsi imekula ilichosikia inakufa. Sasa kama nafsi imepita kwenye msiba kwa muda mrefu, inaona msiba, inaishi msiba, inatembea na msiba. Ili nafsi itoke kwenye msiba, lazima sasa uiambie nafsi yako. Daudi hapa alikuwa anaiambia nafsi yake. Ni Daudi anamwambia Daudi aliye ndani, e nafsi yangu usiiname, Mtumaini Bwana, maana utakuja tena kumsifu Bwana. Anasema machozi yamekuwa chakula changu, ninalia pindi waniambiapo mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Kati ya mambo magumu tunayokutana nayo watumishi ni maneno ya watu wa mtaani. Kama kweli umeokoka, yuko wapi Mungu wako kwenye hili? Mbona Mungu hakusaidii? Mbona ni maskini wa kutosha? Mbona huna chakula? Mbona mume anakupiga? Mbona mume ana nyumba ndogo? Sasa kama umeokoka, Mungu wako, yani kuna maisha unapitia alafu unasikia maneno mabaya, yale maneno na kufanya unapata uchungu mara hizi. Sasa anasema machozi yangu, nipasome pale kidogo. Sema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana usiku. Machozi yamekuwa chakula chake, nafsi yake imekula machozi usiku na mchana, kwa sababu ya misiba anayopitia. Kati ya vita ambavyo nilifika nilikata tamaa kabisa ni kona ya uchumi. Nimepambana kwa akili zote karibu miaka 20, ninachofanya kinakufa kesho. Nalima mashamba ya nyanya, nyanya zinapofika zinastawi, nasema hapa nina kama wiki 2 nitaanza kuchuma. Inatoka mvua mlimani, ikishuka pale shamba linafunikwa, kimeishia hapo. Nasema hii ni ajali, nitajipanga tena wakati mwingine. Nakuja nalima tena wakati mwingine. Unakuja ugonjwa ambao unapiga dawa zote hautibiki, shamba linakufa huko naliangalia. Unasema hata nikalime mpunga. Unalima huo mpunga, ule mwaka umefanya umepambana sana, ndio mwaka mvua zinagoma, unatoka kapa. Alaba nilime ni nani, nifuge nguruwe. Unafuga nguruwe yaani zinaenda afu zinapiga reverse afu zinakuja mpaka kwenye sifuri. Nasema hii inafuga sasa kuku. Katafuta na vyakula vizuri kama kwa wataalamu. Nitajuzi nimeona karatasi yangu nimeweka mahali nikachorewa kabisa namna kuandaa chakula kizuri cha kuku. Nikaenda nikatafuta mashudu, pumba, si vitu gani, madini, mifupa na kila kitu. Nikaandaa chakula kizuri. Nikaenda Moshi nikapata kuku mazuri machotara ya maana. Nikaanza kufuga. Zikachipuka vizuri. Zikapigwa reverse ikawa sifuri. Kasema ni ajali nyingine kama. Nikasema sasa nijipange vizuri. Nikafungua nyanya eka 2 kwenye shamba zuri. Nikaenda milimani huko inaitwa Difinga huko. Nikabomoa shamba zuri la maana eka. Kasema sasa shetani sikia, hapa hunikuti. Nikapata mtaji mzuri, nikamwaga mbegu vizuri. Huo mwaka mvua ziligoma, zikagoma, zikagoma, zikagoma. Naenda mtoni, yani maji yale unatakiwa ukamwagie shamba yamechemka ni kama chai. Ukiyashika ni ya moto. Je, mmea utasurvive? Unamwagia maji yanachemsha mmea. Ile shamba likagoma. Nikajipambana, nikasema angalau sasa nifupishe niwe nakata na kasehemu fulani. Nikapata kasehemu nikakapambania. Mvua ziliporudi zikaja dabo. Vilivyobaki mvua ikafunika. Unatembea shambani, ardhi inachipusha maji. Yaani vyura wanalilia katikati ya shamba.
Imekuwa ni shamba la mpunga sana nyanya tena. Viliko pembeni ya mto vimeenda na mto. Vya katikati maji yana, yani chemchem iko shambani. Kasema hapa sasa pamefika penyewe. Ikabidi nikae chini upya kukaa na Mungu. Akanifundisha taratibu natokaje nilipokwama. Aliponifundisha taratibu, mimi nakwambia ilikuwa inalipa usiku, inalipa asubuhi, inalipa mchana, inalipa na jioni. Haleluya. Hivi nilikuja kwenye semina ile na huyu wanafanana. Sasa kwenye semina hapa. Unavyo ni yule wa semina ile au ni mwingine? Eh? Kama ni ushuhuda ulio hai. Ni muujiza unaotembea. Sasa kama Bwana kwenye hali hiyo alinivusha, Mungu wangu ni Mungu wako pia. Haijalishi umefanya kila kitu, lakini Bwana ufufuo akiingia kazini, mimi nakwambia mpendwa, sio utakama sema huyo ndiye Yesu. Yesu ni mtamu. Yaani Yesu ni ladha. Yesu unaposikia Yesu ni mzuri kweli. Kuna mahali ukitembea naye akikuvusha utatamani uishi miaka mingi yaani sasa hivi nikamwambia vipi kufa, sema panga kufa sasa hivi haupo tena. Maana nilipanga kufa, kasema ngoja nijaribu kuishi. Lakini sasa hivi ukiniambia Mzava hapo, kisha sasa hapana. Sasa hivi niko kwenye kakanani fulani, kuna maziwa na asali, siwezi kuiacha kirahisi. Lakini kuna huduma inaendelea. Kuna watu wananisubiri Marekani, Uingereza. Yaani sasa hivi niko live mataifa, ananifuatilia mataifa mbalimbali. Nimepata ushuhuda, mtu ameniambia yuko Ulaya, sema mtumishi niko Ulaya. Sema somo la siku ya kwanza niko chumbani, lakini nilisikia nimeshukiwa na nguvu za Mungu si za kawaida. Sema Roho Mtakatifu amenitembelea nikiwa naangalia YouTube. Sasa wewe uko jikoni alafu ukose. Aliyeko Ulaya anavuka. Si shida yako mpendwa hiyo. Kwa hiyo Mungu analipa. Mungu analipa wapendwa. Hata kama mauti imekufinya finya, lakini waambie mauti sikia, yuko Yesu aliye hai. Kama alifufuka na mimi nitafufuka pia. Haleluya. Haleluya. Iambie mauti sikia, Yesu amekushinda ule kuzimu alishuka akachomoka, nami nachomoka leo kwenye semina hii. Uchumi wangu kwenye semina hii unachomoka. Kila cha kwangu ambacho umekiwa natoka nacho. Haleluya. Musa akamwambia Farao, aise, tunapotoka hatusanyi chochote. Tunatoka sisi na wake zetu, watoto wetu na uchumi wetu. Kwa hiyo unaposema Yesu Bwana wa ufufuo, leo tunaomba Yesu afufue vilivyokufa vya kwako. Sasa lazima ukawe upige tathmini, vimekufa vingapi? Tunaposema Baba, yani uombe kitu, na akasema kwamba natakiwa kila mtu aombe. Umenisikia? Yesu, uchumi wangu umekufa. Bwana ufufuo, njoo fufua uchumi wangu. Umenisikia sawa sawa? Yaani mwambie Yesu, naamini kwamba unaweza. Martha alifeli, ulimsaidia, na mimi nisaidie, kama imani na kwamba lakini nisaidie. Na iambie nafsi yako, sikia Bwana, ulipo sio kwako. Iambie nafsi yako kwamba Bwana ananitembelea. Ukitembea jambia nafsi, mimi sio maskini. Yaani yale ambayo yamekufika umeyakula sana yatapike. Mwambie nafsi, mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana atanijilia tu. Iambie asubuhi, sikia, Bwana atanibariki. Yaani semesha vile vitu ambavyo vilikuwa huviwezi sema ninaweza. Mwambie nafsi yangu, hapa nitatoka. Mwambie nafsi, usikia, usiiname tena, muamini Mungu. Yaani nafsi yako iambie. Unasikia sawa sawa? Yaani kiambia wewe nafsi sikia, wewe usinikwamishe, Yesu wangu anaweza. Iambie tena, ipigie na kidogo, nafsi sikia, Yesu anaweza. Unasikia sawa sawa? Yaani wewe kama mtu aliyechanganyikiwa, nafsi, Yesu anaweza kwenye uchumi.
Ukiamka iambie, ukilala iambie, ukiamka usiambia nafsi, nakwambia tena mara nyingine usiku wa manane, Yesu anaweza kwenye uchumi, mimi nitastawi, nitafanikiwa. Iambie nafsi kwamba inawezekana. Haleluya, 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 haleluya. Iambie nafsi asubuhi na usiku kwamba inawezekana kwa Yesu. Mwambie nimempata Bwana wa ufufuo. Waambie mnaonicheka sikieni, mnacheka mwisho mwisho, na kuna saa mtakwazika nimefanikiwa. Unajua wanadamu ni wakorofi kidogo. Yaani ukifeli wanakucheka, lakini ukifanikiwa inakuja vita mpya. Kafanikiwa fanikiwaje mtu kama huyu? Katobozaje? Ambia nimetoboza kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani kuna vita, ni bora upate vita ya mafanikio, ni nzuri. Maana wanakusema unapita na gari yako kwa amani kabisa. Mpenda nikupe lift. Anaenda tu hapo. Anakungunga, lakini gari unatembea na gari. Haleluya. Unatembea na pikipiki yako bwana. Nikupe lift. Yaani wanaokusema watakuja kutafuta lift kwako. Wanaokusema watakuja kuomba msaada kwako. Mwambie Yesu unaweza kufufua. Haijalishi vimekufa lakini vinafufuka. Haleluya. Simama juu kwa miguu yako. Kristo, tumwabudu Mungu. Ninaomba toba kwa ajili ya dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Ninaomba toba kwa ajili ya dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Ee Mungu uliye hai, ninakuja kwako, niwe mwanao, unihamishe kutoka ufalme wa giza uniingize katika ufalme wako.
Ee Mungu uliye hai, ninakuja kwako, niwe mwanao, unihamishe toka ufalme wa giza uniingize katika ufalme wako.
Natangaza leo kwa damu ya Yesu nimeokoka.
Natangaza leo kwa damu ya Yesu nimeokoka.
Mungu uliye hai, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa damu ya Yesu.
Mungu uliye hai, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa damu ya Yesu.
Ardhi sikia, mbingu sikia, nimehama kwenye ufalme wa giza, nimehama kwenye madhabahu za mauti kwa damu ya Yesu.
Ardhi sikia, mbingu sikia, nimehama kwenye ufalme wa giza, nimehama madhabahu za mauti. Kwa damu ya Yesu.
Nimehama, nimerudi kwa Yesu, maana amesema mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu na kuangamiza, bali wewe umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Nimehama, nimerudi kwa Yesu. Maana umesema mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu na kuangamiza, bali wewe umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
E Yesu, uzima wako uingie ndani yangu sasa, ili ninapoomba kufufua vitu vyangu vilivyokufa nikaone vikifufuka kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, uzima wako uingie ndani yangu sasa, ili ninapoomba kufufua vitu vyangu vilivyokufa nikaone vikifufuka kwa damu ya Yesu.
Wote tuinue mikono miwili juu kwanza. Sema, Mungu uliye hai, nimesikia neno lako, neno la uzima.
Mungu uliye hai, nimesikia neno lako, neno la uzima.
Martha ulisema naye ya kwamba ndugu yake aweza kufufuka, lakini imani yake ilifeli.
Martha ulisema naye ya kwamba ndugu yake aweza kufufuka, lakini imani yake ilifeli.
E Mungu, naomba leo damu ya Yesu inisaidie, neema yako iniwezeshe.
Ee Mungu, naomba leo damu ya Yesu inisaidie, neema yako iniwezeshe.
Kwa akili zangu mwenyewe siwezi, kwa sababu nafsi yangu imeinama ndani yangu, nimepita kwenye misiba kwa miaka mingi.
Kwa akili zangu siwezi, kwa sababu nafsi yangu imeinama, imepita kwenye misiba kwa miaka mingi.
E Mungu, ninaomba leo huisha nafsi yangu ili matumaini yarejee ndani yangu, ya kwamba inawezekana, ya kwamba inawezekana, ya kwamba inawezekana.
Ee Mungu, ninaomba leo huisha nafsi yangu ili matumaini yarejee ndani ya kwamba inawezekana, kwamba inawezekana, ya kwamba inawezekana.
Ile nguvu ya ufufuo iliyomfufua Lazaro maiti ya siku 4, hiyo nguvu iko hapa, iko hapa.
Ile nguvu iliyomfufua maiti ya siku, hiyo nguvu iko hapa, iko hapa.
Usinipite e Bwana, hata kama mambo yangu ni kama mifupa mikavu, lakini kwa Ezekieli mifupa
Usinipite hata kama mambo yangu kama mifupa mikavu, lakini kwa Ezekieli
Mikavu ilisimama tena ikawa mwili ulio hai. Nami e Bwana, hata kama maisha yangu, hata kama uchumi wangu, hata kama afya yangu, hata kama kitu chochote kimekuwa mifupa mikavu, Mungu uliye hai, nisaidie kuamini. Matumaini yangu yahuishwe ndani yangu. E nafsi yangu, na kusemesha kwa jina la Yesu. Nafsi yangu sikia, msiba wangu maisha, mateso yangu ya maisha, maana Mungu aliye hai, mwenye nguvu za ufufuo, ananiachilia leo, ananiachilia leo. Ninaiamini nguvu ya ufufuo itapita juu ya
Roho yangu kama ya e Baba, sema nafsi yangu, mwambie Bwana, roho yangu kama yala atafutavyo e Baba, sema tena nafsi yangu Bwana, mwambie Bwana, roho yangu mimi yaona kiu kama yala e Baba, e Bwana, e Baba nijaze, niweke e Bwana karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu yakutamani. Nasema nijaze, oh, Mwambie Bwana niweke, niweke karibu, Baba nirejeshe, naomba mwambie Bwana, Baba, nafsi yangu yakutamani.
Hebu jiachilia kwa Bwana, anza kuomba, anza kuomba. Natamani watu waombe, natamani watu waombe, natamani watu waombe, natamani watu waombe. Anza kuomba. Hebu mwite Yesu, mwambie, mwite Yesu, Bwana wa ufufuo, mwite Yesu, Bwana wa ufufuo. Anasema mimi ndimi huo ufufuo, anasema mimi ndimi huo ufufuo. Mwambie Yesu nakuita leo, Bwana wa ufufuo, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, ninakuita Bwana wa ufufuo. Ikiwa ni afya, mwambie fufua afya yangu. Ikiwa ni uchumi, mwambie fufua uchumi wangu. Ikiwa ni ndoa, mwambie fufua ndoa yangu. Fufua. Mwambie, alimwambia Lazaro toka nje, akatoka aliyekufa. Ile mifupa mikavu ilitamkiwa neno, ile mifupa ikaungana ikawa mtu. Mwambie Bwana Baba, kwa jina la Yesu, ile mifupa mikavu katikati yetu Baba, natamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo ishuke, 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 nguvu ya ufufuo ipite kwenye tumbo ambalo lile tumbo ambalo limekufa, lile tumbo lililokufa, ile tumbo ambalo limekufa, limekuwa tasa, halizai. Natamka ile tumbo lipokea Mahali ulipo, mahali ulipo, watu wamesema wewe ni tasa. Kamata tumbo lako, ulioko Facebook, shika tumbo lako, ulioko YouTube, shika hilo tumbo, liambie tumbo, pokea uhai, liambie tumbo, pokea uhai, liambie tumbo, mimi sio tasa, liambie tumbo, wewe sio tasa, litamkie kwamba tumbo unafufuka leo, tumbo unafufuka leo. Mwambie tumbo, mimi sio tasa. Ezekieli alitamka mifupa, alitamkia neno. Yesu akasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Liambie ile tumbo, ewe tumbo sikia, ewe tumbo sikia, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya uhai, pokea nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu. Kama ni uchumi wako, uambie uchumi sikia, ewe uchumi sikia, ewe uchumi na kuachilia damu ya Yesu, ewe uchumi, ewe uchumi na kuachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye uchumi wako. Nguvu ya ufufuo ipite kwenye uchumi, ule uchumi uliokufa, uchumi wako uliokufa umekuwa ni kama mifupa mikavu. Bwana majeshi aujilie huo uchumi, aujilie huo uchumi. Uchumi una masikio, sikia kwa jina la Yesu. Naomba nguvu ya uhai, nguvu ya uhai ya Mungu, roho ya ufufuo ipite kwenye uchumi, ipite kwenye uchumi, ipite kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu. Yes, tamka, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamkia hiyo ndoa. Kama ndoa imekuwa mauti imeingia kwenye ndoa, iambie ndoa kwa jina la Yesu. Bwana ufufuo anaingia, Bwana ufufuo, roho unakuwa hai, roho unakuwa hai, roho unakuwa hai. Kama kuna vita ya kuolewa, waambie kwamba nafsi yangu sikia, mume wangu yuko jirani, mke wangu yuko jirani, Bwana anamleta. Kama ni watoto wako, kama ni watoto wako, mauti imeingia, imewapiga kwenye elimu, imepiga maisha yao. Kamata tumbo lako, mwambie Bwana Yesu, nimekuzalia watoto, nimekuzalia watoto. Roho ya ufufuo ifufue watoto wangu, watoto wangu ambao ni machangodoa, watoto wangu walaunga, watoto wangu walioharibika. Roho ya ufufuo iwafate, wafufuke, nafsi zao zitoke kwenye makaburi, nafsi zao zitoke. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa jina la Yesu, haya makaburi ambayo yamemeza watoto wetu, yamemeza watoto wetu wa kiume na wa kike, haya makaburi yakafumuke leo, yafumuke, yafumuke, watoke, watoke. Nafsi ambazo zimekamatwa kwenye makaburi ninaziita kwa jina la Yesu. Roho ya ufufuo inapita haya makaburi kwenye uchumi yanafumuka, haya makaburi kwenye ndoa yanafumuka. Bwana uhai, Bwana ufufuo, Bwana ufufuo, Bwana ufufuo, Bwana ufufuo yupo kazini. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ufufuo, Bwana ufufuo, apite, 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 apite kwenye ndoa yako. Bwana ufufuo apite kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi. Bwana ufufuo apite, Bwana ufufuo. Umesema wewe ndio ufufuo, upako, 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 upako wa Mungu aliye hai uliobeba roho ya uhai ya ufufuo iliyofufua Kristo ipite, ipite kwa jina la Yesu. Uchumi uliokufa, uchumi uliokufa, uchumi uliokufa unafufuka, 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 unafufuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchumi uliokufa, uchumi uliokufa unafufuka leo, unafufuka leo, unafufuka leo. Upako wa uhai upite sasa, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako ione msimu mpya, ione msimu mpya, ione msimu mpya kwa jina la Yesu. Yes, tamka neno, tamka neno. Biblia inasema imani niko na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Haijalishi, haijalishi maisha yako yamekuwaje, haijalishi maisha yako yamekaa vipi, lakini Mungu aweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu anaweza.
Anaweza, Mungu anaweza. Roho ya kichawi, roho ya kuchawi uliokamata ya kijana na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea hiyo nguvu naivunja, hiyo nguvu naivunja. Mlikofukia nafsi yake, nafsi yake mlipoifukia kwa jina la Yesu, naita nafsi ya kijana inaita kwa jina la Yesu. Ulipofukiwa, ulipofukiwa kwenye makaburi, ulipokamatwa, hiyo madhabahu nailipa damu, nailipa damu, hiyo madhabahu nailipa damu ya Yesu, nailipa damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Fire, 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 fire. Roho ya mauti, roho ya kichawi, haraka mwachie, panda utoke, panda utoke, panda utoke, na kuachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Ng'ang'ana, ng'ang'ana kwa ajili yako, ng'ang'ana kwa ajili ya uchumi wako, ng'ang'ana kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Bwana ufufuo, niachilie leo. Mwambie Bwana ufufuo, uchumi wangu na uleta kwenye madhabahu yako, ule upako wa ufufuo upite sasa, upite sasa, usinyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, toka ndani yake. Masadaka uliorudisha, masadaka aliyokula, masadaka aliyokula, nyama za watu, nyama za watu, naziachilia damu Yesu. Hayo maagano mliomvisha nayavunja kwa damu Yesu. Maagano ya kichawi nayavunja, nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka ndani yake. Naenda kumwombea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Roho ya ufufuo, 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 ipite, ipite kwenye uchumi wako, ipite kwenye ndoa yako, ipite, ipite kile ambacho kimekufa. Bwana wa majeshi, uachilie watoto wako, uachilie. Ninakutamkia neno la Bwana, ile mauti ambayo imeachiliwa kwako leo inavunjika, inakuachilia. Roho ya mauti toka kwenye uchumi, toka kwenye uchumi, toka kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, ninaliitia jina lako. Bwana Yesu, shuka na nguvu zako, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha mamlaka yako kwa jina la Yesu. Bwana, mauti iliyopita kwenye uchumi imeondoka. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa ufufuo, ulimfufua Lazaro. Ninaomba ule upako ambao ulipita ukamfufua Lazaro, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite vile vilivyokufa, vile vilivyokufa, vile vilivyokufa vipate uhai, vipate uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai akuachilie leo, akuachilie leo uchumi wako uliokufa, Bwana ufufue, Bwana ufufue uchumi wako uliokufa. Bwana majeshi akuachilie leo nguvu ya ufufuo. Bwana, pita kwenye huo uchumi, pita kwenye huo uchumi. Yes, yes, Bwana anapita ufufuo uchumi wako ufufuke, uchumi wako ufufuke kwa jina la Yesu. Mauti, mauti, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Mauti achia, nguvu za giza achia, achia kwa jina la Yesu. Bwana, fufua vilivyokufa kwa watumishi wako wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia YouTube, ila kilichokufa, kila kilichokufa kipokee uhai, kipokee uhai kwa jina la Yesu, kipokee uhai kwa damu ya Yesu. Inapeleka damu ya Yesu yenye uhai, damu ya Yesu yenye uhai ipite, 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 ipite kwenye uchumi, ipite kwenye ndoa, ipite kwenye uchumi, ipite kwenye ndoa. Damu ya Yesu yenye uhai, damu ya Yesu yenye uhai ipite kwenye tumbo, tumbo ambalo limekufa lipokee uhai, lifufuke, lifufuke, lipokee uhai kwa jina la Yesu. Mahusiano, Zipokee uhai, zipokee uhai. Roho zilizokufa, roho zilizokufa zipokee uhai, zipokee uhai kwa jina la Yesu. Maana Bwana wa ufufuo, Bwana wa ufufuo anapita, anapita. Bwana wa ufufuo anapita na nguvu zake, anapita na nguvu zake. Watoto wako waliopigwa na mauti kwenye elimu, akili ambazo zimekufa, zile akili ambazo zimekufa zipokee uhai, zipokee uhai, zipokee uhai kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, akili za watoto wako zilizokufa zipokee uhai, zipokee uhai, zipokee uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia maombi, achilia maombi, usinyamaze kimya, endelea kuomba. Tunapoendelea kuomba, nguvu za Mungu zinaingia, nguvu za Mungu unaziruhusu kupitia maombi, nguvu za Mungu unaziruhusu kupitia maombi. Endelea kuomba, bado kidogo, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Bwana wa ufufuo, Bwana wa ufufuo, Bwana wa ufufuo, umesema wewe ndiwe wa ufufuo. Baba, tembelea uchumi wetu, tembelea uchumi wetu Baba. Tumetukana mchana kutwa, tumelia, watu wakisema uko wapi Mungu wetu? Watu wakiuliza Baba, jidhihirishe. Maana ulimwambia Martha, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Baba, tumeamini, Baba, tumekuamini, Baba, tumekuamini. Tembelea uchumi wetu, tembelea uchumi wetu, tembelea uchumi wetu, tembelea uchumi wetu, tembelea afya zetu. Wako ambao roho ya mauti imepita kwenye magonjwa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa sugu, magonjwa sugu, magonjwa sugu. Sikia, wewe ni roho kamili. Bwana wa ufufuo, Bwana wa ufufuo anapita kwenye huo mwili, anapita kwenye mwili. Magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, toka ndani yao, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mauti, sikia, sikia, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, toka, achilia miili yao, achilia miili yao, maana uhai unaingia, uhai unaingia, uhai unaingia. Bwana wa ufufuo, afufue mwili wako, ule mwili ambao umekufa kwa magonjwa, ule mwili uliopigwa na magonjwa, ule mwili uliopigwa na magonjwa, upate uhai, upate uhai, upate uhai. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwenye mwili wako, pokea uzima kwenye mwili wako, pokea uzima, huo mwili upokea uhai, maana amesema nimekuja ili wawe na uzima, kisha wanao tele. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai kwa jina la Yesu. Yesu, unapokea, unapokea, pokea uzima, pokea uzima. Magonjwa kuachie, misiba kuachie, mateso kuachie, misiba kuachie, mateso yakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Misiba ikuachie, misiba ikuachie, misiba ikuachie. Hiyo mamlaka, hiyo mamlaka uliowekezewa na ivunja kwa jina la Yesu. Mamlaka iliyo ndani yako, hiyo mamlaka uliowekezewa na ivunja kwa damu ya Yesu. Hiyo mamlaka ya nguvu za giza, hiyo mamlaka uliobebeshwa na ivunja kwa damu ya Yesu, na ivunja kwa jina la Yesu. Hiyo mamlaka iliyo ndani yako naibatilisha leo, naibatilisha leo kwa jina la Yesu. Natamka kwa damu ya Yesu, hutakuwa mchawi tena. Hilo agano la kichawi nalivunja kwa damu ya Yesu, hilo agano nalivunja kwa damu ya Yesu. Agano la Yesu, damu ya Yesu inaachilia kwenye nafsi yako, hii nafsi naifungua kwa damu ya Yesu, nafsi yako naifungua kwa damu ya Yesu, naachilia uzima, hii nafsi ipokee damu ya Yesu, ifunguliwe, ikombolewe, uwe hai, uwe hai, uwe hai kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hebu nisikilize, sema: Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, neno lako linasema wewe ni Bwana Mungu utupaye nguvu za kupata utajiri ili kulifanya agano kuwa imara. Ni kweli Mungu, tumepita kwenye vita, vita ya kiuchumi, uchumi wetu umepigwa, tumepitia mateso mengi, na umesema fedha ni jawabu la mambo Yote kwa jina la Yesu ninakuja, e Bwana, kwenye madhabahu yako na damu ya Yesu, ninaomba e Bwana, uchumi wangu uliokufa leo natamka uhai, uhai, uhai kwenye uchumi wangu, natamka uhai kwa jina la Yesu. Roho ya mauti uliosimama kufisha kwenye uchumi, kwa jina la Yesu natamka leo, ewe uchumi, ewe uchumi wangu, sikia leo, pokea uhai, pokea uzima leo, upako wa ufufuo na uachia kwenye uchumi wangu. E Mungu, nikitoka kwenda mahali kufanya kazi kwa mikono yangu, e Bwana, mikono yangu itembee na uhai, itembee na uhai. Ninapogusa mahali, uhai, uhai, uhai uingie, nipate mafanikio. Ninapofanya kazi, mikono yangu itembee na uhai, baraka zako zifungwe kwenye mikono yangu. Natamka uchumi wangu, sikia, kwa jina la Yesu nitafanikiwa, kwa jina la Yesu nitastawi, kwa jina la Yesu, maana Mungu aliye hai ameachilia uchumi wangu. Ninaamini nguvu ya ufufuo imeingia kwenye uchumi wangu. Ardhi sikia, mbingu sikia, ulimwengu wa roho sikia, Mungu aliye hai ameachilia upako wa ufufuo, na mauti haitasimama tena, maana uhai umeingia kwenye uchumi wangu. Kila mahali ambako nitaenda kufanya kazi, Mungu wangu atatoka pamoja nami, maana Bwana amefufua. Nami natamka kwa jina la Yesu, uchumi wangu umefunguliwa, nitafanikiwa, nitastawi ninapoenda mashariki kwa jina la Yesu, nitastawi ninapoenda magharibi kwa jina la Yesu, nitastawi ninapoenda kaskazini kwa jina la Yesu, nitastawi ninapoenda kusini kwa jina la Yesu. Ardhi sikia, mbingu sikia, Mungu aliye hai ameniachilia kwa ajili ya huduma iliyo ndani yangu, kwa ajili ya utumishi ulio ndani yangu. Mungu wangu ameniachilia na uhai wa Mungu utadhihirika kwenye kazi ya mikono yangu, maana Bwana amefufua uchumi wangu kwa jina la Yesu. E Mungu, ninaomba, umesema utabarikiwa uzao wa nchi yako kwa jina la Yesu. Nchi yangu, ardhi yangu, sikia, Mungu aliye hai amekuchilia. Na tamka tangu leo, ardhi sikia, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, ardhi yangu, pokea uhai kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi amekuchilia roho ya ufufuo na iachilia kwenye ardhi yangu, vitu vyangu vyote vilivyokufa juu ya ardhi kwa jina la Yesu viwe hai, kwa jina la Yesu viwe hai. Kila kitu cha kwangu kilichokufa juu ya ardhi leo natamka kwa jina la Yesu, roho ya ufufuo ipite kwenye ardhi yangu na kwenye mbingu zangu. Roho ya ufufuo ipite kwenye ardhi yangu na mbingu zangu, vitu vyangu vyote vikafufuke, vikastawi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ee Mungu, unaponichilia na kufufua maisha yangu na vitu vyangu, ukatukuze, watu wakuone kupitia maisha yangu, wakutukuze. Maana ulimwambia Martha, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Nami natangaza leo, ninaamini nguvu ya ufufuo iliyomfufua Lazaro, nami naamini ya kwamba Bwana, nitauona utukufu wako na watu wote watauona utukufu wako kupitia maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Sebeleka, sebeleka, sebeleka.
Yeriko chini, Yeriko chini, Yeriko, ngome zimeanguka. Yeriko chini, twende chini, hey, ngome zimeanguka. Tena Yeriko chini, hey, hey, chini, hey, ngome zimeanguka. Oh, hizo ngome, ngome zimeanguka. Bwana, Bwana ametutetea. Ngome, ngome, ngome zimeanguka. Eh, Bwana, Bwana ametutetea. Nasema hizo ngome, ngome zimeanguka. Oh, yeye Bwana, Bwana ametutetea. Nasema hizo ngome, ngome zimeanguka. Oh, yeye Yesu, Bwana ametutetea. Yeriko chini, twende chini, eh, ngome zimeanguka. Tena Yeriko chini, Yeriko chini, Yeriko, ngome zimeanguka. Oh, hizo ngome, ngome zimeanguka. Eh, Bwana Yesu, Bwana ametutetea. Nasema ngome, ngome zimeanguka. Oh, Yesu, Bwana ametutetea. Ongeza na vigelegele kwa Hizo ngome, ngome zimeanguka. Yeye Bwana, Bwana ametutetea. Oh, hizo ngome za umasikini zimeanguka. Yeye Yesu, Bwana ametutetea. Nasema ngome za magonjwa zimeanguka. Yeye Bwana Yesu, Bwana ametutetea. Nasema ngome kwenye uchumi zimeanguka. Yeye Bwana Yesu, Bwana ametutetea. Nasema kwenye afya ngome zimeanguka. Yeye Bwana, Bwana ametutetea.
Baba, tunaliadhimisha jina lako.
Ndiyo Yesu.
Baba, utukufu ni wako.
Rimandarabose keyende rimandarabose ki.
Baba, heshima ni zako. Baba, tunaliabudu jina lako.
Rapapapapapa.
Baba, tunalitukuza jina lako.
Imandiri mandiri manda.
Baba, tunaungana maserafi tukisema mtakatifu, takatifu, takatifu, Bwana majeshi ndilo jina lako.
Rapose ke. Riyende ribata. Raposi. Rima rima.
Tunakuabudu, tunakusifu.
Wewe ni mtakatifu.
Kitabu cha Isaya, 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 Isaya.